Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rachel Dangwa ameweza bwana kumkosoa tena na kuwachamba watu wote ambao wanamuuliza Mange Kimambi kuhusiana na mahusiano ya Paula na Marioo. Nimetoka kuletea story kwamba Mange Kimambi aliweza kuingia live na kudai kwamba Paula ameamua kutulia kwa Marioo, lakini hamuoni Paula akidumu na Marioo miaka mingi. Ameamua kutulia na Marioo kwa sasa, lakini hamuoni Paula akidumu na Marioo kwa miaka mingi. Sasa Rachel Dangwa yeye pia amekuja na kutia neno na kuachana kwanza wale wote ambao wanamwamini Mange Kimambi na kumuuliza uliza kuhusiana na vitu vya mastaa wa hapa Tanzania, hali ya kuwa Mange Kimambi yuko huko Marekani. Rachel Dangwa yeye bwana ameweza kuzungumza hivi, nadhani tumsikilize hapo.
Ila kuna Watanzania vicha, yaani kuna Watanzania vicha. Sasa unamuuliza ule mwende wazimu wa Marekani kuhusu maisha ya Paula na Marioo. Hivi mna akili kweli kichwani jamani? Nyie ndio mko Tanzania, mwenzeni huko vijiji vya Amerika huko amekonda, ameishi huko. I don't know, jana anatafuta kitu sababu haipati. Something he tell me Paula and Marioo. Hebu meza vidonge kwanza, nani Mange, ukimwi umekupanda dada. Dada wa Mataira, ukimwi umekumaliza, hata kuongea unajua mi Betina. Sasa bibi yenu wa Marekani akaingia TikTok bila hata kupaka hata wanja, kaingia ovyo ovyo, akajua kwamba atapewa zawadi ili apate hela. We kinyago, ulifikiri TikTok kuna pesa? Ukaingia kule, dada wa Mataira Mange kaingia kwamba pewe hela, kaja kuta dola 50, sio mia, mia mbili haijafika, dola 50. Eti siingii tena live. Uliingia kama vile umejinyea, ukavile utapewa hela. Nani akupe? Wenyewe wamefulia. Shetani mkubwa, kwenda huko. Hivi umeona wigi la dada yenu wa Marekani? Dada wa Mataira, umeona wigi lake? Cheki mwenzenu nikiongea hata dimples. Yaani nikiongea tu inabonyea. Wengine wazitafuta kwa gharama. Huyo dada wa Marekani yeye ukimwi imemng'ata. Umeona mifupa ilivyobakia humu, mifupa. Humu. Humu. Au ukimwi wa Mange umemaliza vibaya nyie. Acheni jamani. Ingekuwa mtu mwingine angekuwa na mnyamko hatari. Acha yeye tumpe na yeye. Mimi ndio dada wa taifa na queen of the queens. That is what it is. Jamani, niko Asia nakula kuku kwa mrija. Mwambie dada yenu awe chawa wangu nimlipe. Huyo mama yenu wa Mataira Mange. Awe chawa wangu nimlipe jamani. Namlipa malaya mchafu. Analilia dola 20 kuda deki.
Alafu yule msichana nimesikia kwao mambo, yani hana njaa kwao, kwao mambo fresh. Ndio maana labda nani kampenda, Kiba kampenda. Kiba hapendi wanawake wenye njaa njaa. Yule yupo poa kwao yule demu. How did you lose your weight? I do everything but I'm not losing weight at all. Usijali. Kwenye app yangu kwanza, mbali na umbea, kuna diet. Kuna diet plan kwenye app yangu kila siku. Nadhani sijipendi, najipenda. We, nataka nani? We. Sito nani pale. Sito boy. Sito boy gani bongo? Sito boy. Unadhani? Sito boy. Okay. What else do you guys want to know?
Mi nataka dawa. Mi nataka dawa ya kupunguza matiti. Kuna dawa ya kupunguza matiti? Hakuna dawa bwana ya kupunguza matiti. Kuna nani? Kuna surgery ya kupunguza matiti, ila hakuna dawa. Kama unataka kupunguza matiti, kafanya surgery, watayakata itakuwa madogo, but dawa ya kupunguza matiti sijawahi kuisikia. Paula na Marioo vipi? Paula na Marioo, yani mimi sikutegemea kama Paula anaweza kubadilika akatulia vile, but anyway, I don't know. Nimeshangaa katulia really, katulia really. Yeah, katulia tuli. Afu kuna mwanaume wa kawaida tu. Yaani sio kama mwanaume ana hela, sio anampa maisha gani. Yaani katulia. Yaani ka accept just a regular life. She's, I don't know. But something tells me haito. Yani Paula na Marioo, I don't know, something tells me kwamba ni hawato. I don't know, sijui, but I don't know. I don't know. Sitakuwa negative, but so far it seems like kabadilika, amekuwa sijui, amekuwa yani mpole or something, yani kwamba amekuwa yani katulia yani, but I don't know. I don't know. I don't know, sijui yani issue ya Paula, I don't know. Something tells me kuna kitu kina miss, but I don't know. Baba katulia kweli, kamaliza kila kitu, kaamua tu kuwa na Marioo. I don't know. But she's so beautiful, she's so pretty. She's, I don't know. I feel like yule mtoto, she deserved, like, I don't know. I feel like she still has her whole life ahead of her. Alafu just 20, 20 what, 22, sijui 21, amesha katulia, yani ka, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Angekuwa binti yangu, I would have been like, I don't know, not happy, but anyway, sio binti yangu, mamake yuko okay, so watajua wenyewe, but I don't know. Diva na Vunja Bei, hakuna kitu pale kwa Diva na Vunja Bei. We, yule Vunja Bei anavyopenda wanawake wazuri wenye vishape, hawezi kutoka na Diva yule. Hata siku moja hawezi kutembea na Diva yule Vunja Bei, labda kama one night stand, lakini hawezi kutoka na Diva. Embu ngoja Mange, naomba nione sofa yako. Sikuoneshe sofa zangu sababu hizi sofa nimezikuta kwa mume wangu ziko hivi hivi, alafu nazichukia kwa sababu zipo kama vile, yani zimefunikwa kama vile furniture za kwenye harusi, zile covers. Alafu mimi nimezikuta kwa mume wangu hivi hivi, so nasubiri kidogo, na plan ya kuzibadilisha zote. Subiri kwanza niwaonyeshe some of them. So unaona sizipendi, yani kama ziko kama some kind of cover. So unaona sizipendi hata kidogo. Anyway, ndio maana waga sizioneshe oneshe ovyo, sizipendi. Hapa ni like ka ish, sizipendi kivile. So hata hii sitting room ya pili pia ziko hivyo hivyo, so I have to change them.